Sauti ya wanyonge.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine. Tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tunaendelea kufanya kazi ya jamii ambayo tumekuwa tukifanya kutokea jiji la Mwanza chini ya taasisi ya Nitetee Foundation. Niwashukuru sana wale wote ambao mmekuwa mkisaidiana nasi, na leo tuko hapa kwa ajili ya mtoto Shamsa pamoja na mtoto ambaye alifanyiwa ukatili wa kulawitiwa na kubakwa na baba yake mdogo ambaye alikuwa akiishi maeneo ya Kangae, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Nadhani wengi mnamfahamu Shamsa, na Shamsa bibi yake anaendelea kusaidiwa na serikali. Yuko hospitali bado na bado majibu yake hayajatoka tuweze kujua kama ana saratani basi iko kiwango cha ngapi.
Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani mwao, wasaidie. Oh, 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 oh. Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha. Msaada wako muhimu sana, shukrani ninatoa kweli kweli. Oh. Ubarikiwe, Mungu atakurudishia. If we come where you are, we cry, we need your hands when we spread our wings. Oh, the voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you.
Leo nimesimama hapa, niko maeneo ya shule moja nzuri sana ambayo inaitwa Eden Shule ya Msingi au Eden Primary School au Eden English Medium School ambayo iko wilaya ya Ilemela, na shule hii ndiyo ambayo imempokea mtoto Shamsa pamoja na mwenzie, na tumeweza kununua vifaa na watoto wana furaha sana kufika kwenye shule hii. Basi naomba tuongozane wote, ndio tumefika. Tutakutana na mkurugenzi, lakini pia na watoto wenyewe watatuambia wamejisikiaje kuingia kwenye shule hii. Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tumefika shuleni na shule hii kama nilivyokuambia iko wilaya ya Ilemela. Zaidi kuhusiana na shule hii niko na mkurugenzi ambaye tutakwenda kuongea naye, atatuambia zaidi shule yake inapatikana wapi, kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye shule hii. Niko Mwanza lakini sijui kufika hapa na nimejicheka kwa sababu ni shule nzuri, hata kimuonekano ni shule moja nzuri sana. Basi tuko naye, tutakwenda kuongea naye. Kwanza hongera.
Karibu.
Mimi napenda wanawake wapambanaji kweli kweli. Hongera sana, na natamani tuambie majina yako na shule yako inaitwa nini na hapa ni wapi?
Asante, karibu Daflora. Asante sana, nafurahi kukutana na wewe. Nafurahi pia kwa tototo. Nafurahi Kwa siku ya leo. Shule yangu inaitwa Eden Nursery and Primary School, iko Nyakato,
Wilaya ya Ilemela.
Wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Shule ya Eden ina miaka 16 sasa. Ilianza 2004 na sasa ni 2021. Ina watoto wa chekechea ambayo ndio nursery class, standard 1 mpaka standard 7. Ina watoto pia wa day na wa bweni. Tunamshukuru Mungu, watoto wetu ni wazuri.
Hongera tena, nimewaona, nimeviona vitoto vizuri vinachungulia, nikasema wow. Hongera sana maidada. Hebu nikuulize, ulionea wapi kuhusiana na mtoto Shemsa?
Mtoto Shemsa nilimuona kwenye mitandao, magrupu, watu walirusha, siku hiyo ilikuwa visiting day. Kwa hiyo nikawa ninaongea na wazazi, nimekaa tu idle, wanakuja karibu. Sasa nikawa nasoma kwenye simu magrupu fulani, nikaona hiyo picha inarushwa na wengi na wengi na wengi. Sasa nilipoiona nikaona taarifa yule mtoto ikanigusa kama mama. Lakini nilipoona pia mrushaji nikaona ni Flora. Obviously sikuuliza mtu kwa sababu namba nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikapiga simu. Nilipiga simu nikiwa nataka kurescue maisha ya yule mtoto. Hasa alipotaja kwamba sisomi, ninamwangaliaga bibi tu, liliniumiza kwa sababu nilijua bibi ana muda mfupi wa kuishi. Lakini mtoto huyu kwa uwezo wa Mungu safari yake bado ndefu. Anapopoteza muda kuendelea kulea bibi, next time bibi hayupo, yule mtoto ataenda wapi? Ndio mimi ikanigusa kwamba mbona nalea watoto wengi wa wazazi different, sina huyu naye anaweza kuwa mtoto mmoja wapo. Basi ndio nilipokupigia simu hapo hapo, nashukuru Mungu na uli receive positive, ukaniambia niko tayari kumkupa. Hapo hapo kwa kuwa nilikuwa hapa hapa shuleni, niliseti akili yangu tayari kwamba napokea mtoto.
Nakushukuru sana. Mtazamaji unayetufuatilia, umemsikia mkurugenzi wa shule hii. Hivi umetuambia majina yako kweli?
Naitwa Charlotte Edward Kalane, lakini naitwa Mrs. Mbabazi.
Mrs. Mbabazi, nimefurahi kukufahamu. Kwanza wewe uko kama umetokea the other side hivi kisura chako.
Yes, by origin wazazi wangu walitoka Rwanda miaka mingi iliyopita. Lakini wakaishi Tanzania mkoa wa Kagera. Kwa hiyo mimi nilizaliwa Kagera, wilaya ya Karagwe, kijiji cha Ishaka, kiko kata ya Kaisho. Kwa hiyo ukubwani nilisomea Bukoba, inaitwa Rugambwa Girls, form 1 up to form 6.
Oh.
Kwa hiyo nikaenda JKT, Bulombora JKT, mwaka mmoja wa jeshi. Nikaenda University of Dar es Salaam, nikawa nasoma walimu. Kwa hiyo nilisoma education, nikawa mwalimu mwaka 1995. Ndio nilianza kuwa mwalimu.
Kumbe professional ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu professional, nimekuwepo staff room kwa miaka tangu 95 mpaka 2003.
Serikalini?
Serikalini sikujoin. Ilitokea ile posting, nilipostiwa shule inaitwa Inchugu Secondary, iko Mara by then, ndio niliambiwa. Lakini mimi nilikuwa najua mkoa wa Kagera tu. Kwa hiyo mimi sikujua Mara ni wapi. Kwa hiyo nikatoroka. Sikuingia serikalini.
Kwa nini ulitoroka?
Sikujua, niliwaza kama niombe uhamisho, nikaendelea naomba uhamisho hivyo hivyo, lakini wakati naomba uhamisho nikaanza kufundisha private. Nilianza shule ya Reki Sekondari, nikafundisha mwaka mmoja, baadaye nikahamia Nyakahoja, nikafundisha miaka miwili. Baada ya hapo pote nilikuwa nasubiri nipate uhamisho wa kwenda government, lakini iliyo mkoa wa Kagera. Mimi nilikuwa sijui mkoa mwingine.
Kipindi hicho ulikuwa hujaolewa?
Nilikuwa mdogo mdogo mpaka mwaka 97 ndio nilipofunga ndoa. Kwa hiyo nilipofunga ndoa nikajikuta nimeolewa Mwanza, idea tena ya Mara ikaharibika, nikafundisha Jerry's School. Nimefundisha Jerry's School for 8 years. Kwa ile miaka 8 nikiwa Jerry's ndio nilipojua How private schools zinaongozwa, zinasajiliwaje, zinafanywaje. Baada ya kufunga ndoa nikawa nimeshafundisha private school nikazoea. Kwa hiyo ilivyofika 2003 nikaanza kuwaza kwamba si nianze shule, maana nimeshafundisha shule za watu sasa kwa almost miaka 10.
Ah,
Ngoja nianze shule nijaribu. Kwa hiyo nikajaribu kuanza nursery class standard 1 na 2.
ika grow. Ika grow.
Pole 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 pole, ilikuwepo kuna nyumba ya mtu alinipangisha iko pale National. Kwa hiyo nikaweka wale watoto wakaanza kuongezeka, tukaenda kuomba kiwanja halmashauri. Halmashauri ilikuwa bado ni jiji moja, ndio wakaipa kiwanja Kangae. Wakati huo ilikuwa ni porini, mashamba ya watu.
Mm.
Basi wakasema papo surveyed na kuna school plot unaweza ukaenda. Basi wakanileta tukapaona, tukasema basi kazi ikaanza polepole hivyo hivyo. Kwa hiyo 2007 nilimaliza class 7 ya kwanza. 2008 ikaanza sekondari kwenye eneo hili hili la primary.
Mhm.
Kwa hiyo 2008 ikawepo sekondari bubu, hakuna kiwanja, ilikuwa ni registered.
Unamaanisha nini kusema bubu? Ah.
The reason wale wakaguzi wadhibiti ubora wanaitwa saizi, wakati walikuwa na wakaguzi ndio wanaohitajika wa authorize eneo kwamba linaweza likabeba shule mbili. Kwa hiyo walivyoangalia plot ya hapa ikaonekana haijakidhi vigezo, sio kubwa, wakasema shule ya sekondari haiwezi. Shamsa Mtulia
Shamsa, sogea huko, sogea hapo.
haiwezi ikasajiliwa hapa. Basi kwa hiyo ikawepo sekondari, lakini ikiwa inasubiri kupata uwanja. Kwa hiyo 2008 ikaanza form 1, 2009 ikafika form 2, uwanja haupo, niko bado natafuta.
Mm.
2010 ikaingia form 3. Kwa hiyo 2009 mtihani wa form 2 nilifanyia Bismarck Sekondari.
Oh.
Ilikuwa hakuna registration kwa kuomba, ni illegal issue friendly, ukafanya mtihani, maana sasa wasipofanya mtihani wa kidato cha pili haiwezekani.
Eh. Eh. Hawezi kuendelea.
Kwa hiyo wakiwa form 3 uwanja ulipatikana wa sekondari kwa mtu mwingine alikubali kuuza, akatuuzia uwanja. Kwa hiyo vikaanza sasa process za majengo ili uweze kusajili, inatakiwa uwe na madarasa, unatakiwa uwe na vyoo, unatakiwa uwe na maabara. Kwa hiyo ghafla ilifika 2011 kabla usajili haujaja, tunasajili wanafunzi Januari. Kwa hiyo ikabidi kusajili wanafunzi kwenye shule ya sekondari Rorya, iko Buswelu huko. Lakini the same 2011 Edeni ilisajiliwa
Ambao ni sekondari.
sekondari.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia, nadhani umesikia kihistoria hicho japo kwa ufupi sana, lakini ni kihistoria ambacho kinagusa, kinavutia na kinatamanisha pia, kwa sababu alianza na shule ya msingi akiwa na wanafunzi wachache kabisa. Wakati unaanza mwanzo ulikuwa na wanafunzi wangapi?
Saba, wa kwangu wawili na wa watu wengine watano.
Ehe, watano. Baada ya mwaka ukawa na wanafunzi wangapi?
Baada ya muhula mmoja nilikuwa na wanafunzi 30.
Eh. 30 walikuwa wanaongezeka. Na sasa hivi hapa primary una wanafunzi wangapi?
510.
510.
Obviously nimeshamaliza standard 7 13.
13.
Up to now.
Umepanuka sana.
Graduation ya mwaka huu ni ya 14.
Hongera tena. Nadhani mtazamaji umemsikia, lakini pia ana shule nzuri ya sekondari ambapo nina mtoto wangu aliyesoma kwake na uangalizi na ujua, wanavyofundisha naelewa, walimu wao na waelewa. Kwa hiyo naweza nikasema ninamshukuru sana kwa sababu amechukua watoto hawa ambao ni karibu na mimi, japo walijitolea watu wengi sana wakitaka kumchukua Shamsa, wengine wana shule Arusha, wengine wana shule Mbeya, mwingine ana shule Dodoma. Walijitoa wengi sana, nawashukuru sana wamiliki wa mashule.
Kwa jinsi ambavyo mlijitolea kutaka kumchukua mtoto, lakini kwa sababu nilikuwa ninaifahamu Eden Sekondari na nikajua Eden Primary pia itakuwa ni nzuri, na ndio kama mnavyoona clips zinazopita kwenye runinga yako hapo, ndio shule ilivyo. Mazingira ni mazuri, shule ni safi, lakini pia turudi kwake atuambie ufaulu wa shule yake ukoje.
Amina. Nashukuru ufaulu wa watoto wetu wa darasa la 7 mpaka darasa la 4 ni mzuri sana. Hatujawahi kufelisha mtoto hata siku moja. Kwa miaka sasa tangu 2007 mpaka saa hizi tumefika 2021, tuna darasa la 7 la 14. Ndani ya madarasa yote hayo watoto wetu wa mwanzo walisha graduate, walishakuwa wakubwa, wengine wameshakuwa walimu, wamesharudi Eden. Kwa hiyo watoto wetu hawajawahi kufeli. Hatujawahi kupata mwanafunzi anayepata C. Wanafunzi wetu wanapata A wote katika matokeo ya NECTA. Wachache wale ambao nguvu yao ni ndogo wanapata B. Maana Eden ni home of children. Hatuwezi kufukuza mtoto. Tunajitahidi hata yule aliye slow learner tuweze kumbeba ili afadhali atoke kwenye C, D afike kwenye B. Lakini atakuwa msomi. Ninachoshukuru watoto wetu wote wanaingia kidato cha kwanza, hakuna aliyewahi kufeli kuingia sekondari, na wanapofika form 2 wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tuna taarifa nzuri kwa wazazi wetu kwamba watoto wetu kila walikoenda wamemaliza kidato cha 4 wakiwa na division 1 na division 2. Kwa tutoto tudogo twa standard 4 ni tuzuri mno, hatujajua mambo mengi.
Hongera sana.
Kwa hiyo wenyewe unavyofundisha ndio tuna receive. Kwa hiyo wote waga wanaingia darasa la 5.
Hongera sana my dear.
Nashukuru Mungu.
Na shule hii kwa sasa lazima unajua kila kizuri hakikosi changamoto. Ni changamoto gani unakumbana nazo?
Yes. Changamoto nazokumbana nazo kwa mazingira ya shule ni uchumi. Uchumi kuyumba, maana matumizi ya shule yanategemea wazazi. Kwa hiyo wazazi wanapokuwa hawako vizuri kiuchumi, hata shuleni panayumba. Lakini tunashukuru Mungu, hatujawahi kulala njaa, hatujashindwa kulipa mshahara, hatujashindwa kuishi kwa amani. Tunakosa ziada ziada tu, lakini tunasonga.
Yaani naomba nikwambie siku ya kwanza nilipokuja, wakati nakuja kumtambulisha Shamsa kwako, nilikukuta kule sekondari na ulinipa chakula kingi sana.
Ndio.
Unajua nilishangaa. Ukaniambia hiki chakula pelekea wale watoto nao walea, nikakuuliza, wewe si una shule ya sekondari na primary? Ndio, na watoto wako pia wale. Kwa hiyo hicho kilinishangaza kwa kweli. Nikuulize tena swali. Mimi leo jamani, maswali yangu ni machache.
Uwe na amani hata yawe mengi.
Kwa hiyo nakuomba usichoke.
Yaani hata yawe mengi niko free.
Kuna nikikuangalia kwa jinsi ambavyo uliguswa na Shamsa, inaonekana una watoto wengine pia unawasaidia. Una watoto wangapi ambao unawasaidia walioko shule kwa sasa?
Watoto ninaowasaidia wale wa primary sasa hivi nina 6. Wa sekondari nina 5. Wale watoto sijawatoa kwenye vituo fulani kama walivyokuja waleo. Bali wale wazazi wanakuja shuleni alafu anajikuta ana changamoto. Mmoja alileta watoto alafu baadaye baba akafariki. Mama akawaza watoto waache kusoma, nikasema hapana. Hii ni changamoto yetu wote hapa ni duniani. Mwingine alileta watoto shuleni akasimamishwa kazi. Wengine wawili waliletwa wazazi wakapotea.
Walifariki au waliwaacha?
Hawakupotea, walitelekeza. Katika kutelekeza, mtu amekuja ameandika namba ya simu, lakini baadaye simu naipiga humpati. Nikakaa nafikiri watakuja, watakuja, watakuja. Ghafla la 7 ikaisha, tukaingia sekondari. Mwisho nikaona watoto hao wameanza kuwa wakubwa, wataanza kukosa amani baada ya kuona wanakuwa wanyonge siku ya kufunga shule.
Walikuwa wangapi?
Wawili, wa kike na wa kiume, lakini sio ndugu.
Mtu na dada yake. Walikuwa wanalelewa.
Kila mmoja kwa staili fulani. Yule wa kiume aliletwa standard 2, yule wa kike aliletwa standard 3, lakini miaka different. Basi nilipoona wanaanza kuwa wakubwa, wanaanza kukosa amani, nikaanza kuwajenga kisaikolojia. Mungu ndiye anatengeneza mtu pa kuishi.
Yawezekana ungetupwa barabarani, ungekuwa mbaya zaidi. Yawezekana ungekufa hata kugongwa na gari, lakini Mungu aliamua mbaki Eden. Kwa hiyo muwe na amani. Mzazi siku akija, tutaenda.
Mwisho wa siku alikuja.
Hawajaja mpaka leo, wako shuleni.
Na watoto wako wapi? Sekondari. Hiyo ni hadithi nyingine. Okay.
Hawakuja.
Jamani, niko naye na leo anapokea watoto wawili ambao amesema na ametuahidi kuwalea kama watoto wake. Mimi ninamfahamu, malezi yake nayafahamu, na ndio maana sikuweza kuwatoa hawa watoto kuwapeleka pengine. Aliporidhia tu kwamba atasaidiana na serikali, atasaidiana na taasisi ya Nitetee, basi mimi nilichofanya nilimjulisha waziri wa afya, nikamwambia mtoto ameshapata shule, na akaniambia anatamani sana kuijua shule ambayo mtoto anakwenda. Na baada ya kufuatilia yeye mwenyewe aliridhika, akasema Flora, utakapoenda mwambie waziri wa afya Dorothy Gwajima ameshukuru sana. Kwa hiyo naomba upokee shukrani za waziri wa afya, lakini pia naomba upokee shukrani kutoka kwa waziri wa elimu. Kwa hiyo sijui niongee nini. Ummy Mwalimu aliguswa sana na swala la mtoto. Kwa hiyo ninaomba pia upokee shukrani zake, upokee shukrani kutoka kwa naibu waziri wa maliasili Mary Kangoe, amekushukuru sana. Upokee shukrani nyingi kutoka kwa kakaangu Makonda. Makonda aliniambia nikifika shuleni nakufahamu, aliniambia, akaniambia nikifika nikushukuru kwa niaba yake. Kwa hiyo ni wengi sana ambao wameshukuru kwa niaba ya mtoto. Kwa hiyo ninaamini sasa kwamba mtoto yuko mikono salama na mimi niko karibu, ikitokea tatizo nitumie kama mzazi wa hawa watoto. Ni watoto nimekaa nao wiki moja nyumbani kwangu mimi. Shamsa ni mtoto mzuri, sema ni mtundu, anataka kujua kila kitu. Kwa hiyo hapo una kompyuta ya ziada. Lakini huyu mwingine ni mpole sana. Sijui, nadhani kile kilichompata bado hakijamtoka.
Nimetoka kichwani
Kwa hiyo pia anahitaji kufanyiwa counseling, na wewe ndio sekta yako.
na love.
Kwa hiyo ninakushukuru sana my dear, naomba tena Mungu akubariki.
Amen.
Lakini yawezekana kuna watu wameona shule, sababu wengi wananiuliza, walioona nimekutagi kwenye Instagram page yetu, wananiuliza shule iko wapi, wanalipa kiasi gani. Kwa hiyo ninaamini wakiona mazingira ya shule watataka kuleta wanafunzi wao, au labda kumejaa.
Hapana, mimi ni mama wa watoto.
Haijajaa. Basi sio vibaya ukawapa namba ya
Ehe, kila wakati watoto wanapoletwa, mimi naamini Mungu kaleta, kwa sababu sitangazage Eden kwenye mitandao, bali namwambia Mungu atangaze Eden mwenyewe.
Na inatangazika kweli kweli.
Atakavyo decide Mungu ni hivyo. Mimi nilimuomba Mungu watoto wa kulea. Wakati ule nilipoanza nilikuwa na wakwangu, sasa hivi wameshakuwa wakubwa. Lakini nikafeel kwamba inahitajika niendelee kulea watoto. What to give them? Ni kuwapa spiritual life, academic system na physical. Sasa nikiwaombea Mungu anaonekana. Pia naamini nimepanda mbegu kwa ajili ya mimi na wakwangu pia. Kwa hiyo watoto wowote watakaofili kusoma Eden, wakaguswa wazazi na Mungu, mimi waga ninasema haleluya.
Lakini sio vibaya ukawaambia hata namba za shule za simu.
Namba za simu za shule kwanza nimesema inaitwa Eden School, ni jina la kiroho nilipewa na Mungu siku ninaiomba. Ninaomba wazazi wote watakaopenda watoto wao wasome Eden, mimi niko tayari kuwa mama yao on behalf of their mothers. Katika mazingira yote tunashirikiana, katika shida na raha tunabebana. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 0765 80 63 51. Hiyo ni namba yangu kama mkurugenzi wa Eden, lakini na meneja wangu ambaye ni mwanangu.
Mtoto wako wa kumzaa
Nilianza naye Eden akiwa standard 2.
kati ya wale watatu?
Yes. Amesha kuwa mkubwa, amemaliza UDOM, amerudi sasa tumeanza kazi tena.
Unavuna matunda yako.
Na pia safari ya Eden anaijua tangu ameingia, tangu inajengwa. Kwa hiyo ndio sasa hivi ninaendelea kumwandaa kusudi next time mimi nazeeka.
Awe mkuu wa shule.
Atakuwa vyote atakavyoweza, la msingi tu awe na upendo na watoto. Ukishapenda watoto kila kimoja unakielewa. Kwa hiyo namba ya meneja wa shule ni 0753 78 88 42. Anaitwa Patrick Mbabasi.
Shukran sana mtazamaji ambaye tumeanza nawe pamoja. Huyo basi ndiye mkurugenzi wa shule hii ya Eden Primary School, Eden English Medium School, Eden School, Eden sio yani ni Eden tafadhali. Basi tuwasikilize watoto wao, wako tayari kubaki shule na wamempenda mama yao na wameipenda shule. Tuwasikie pia kutoka kwao. Njoni watoto wangu. Mnalala? Njoni. Njoni hivi. Njoni hivi. Kaa, simama hapa na wewe simama hapa. Simama hivi. Msiangalie kule kabisa. Si nishakataza kuangalia kamera eh? Okay. Ehe, geuka kwangu hivi. Mbona mnafurahi mnacheka cheka hata mmalizi kucheka vipi? Unajisikiaje kufika shule?
Jisikia vizuri.
Umefurahi?
Ndio mami.
Yaani shule ni nzuri na haitakiwi kujua wale wanafunzi wenzio unaenda kusoma nao hawatakiwi kujua nini?
Kama mimi
Sema nilifanyiwa ukatili.
nilifanyia ukatili.
Wasijue kabisa. Tumeelewana eh?
Ndio mami.
Aha, shoga yangu mpenzi. Mambo.
Poa.
Oh, leo naongea poa.
Simama vizuri.
Ongea ile sauti yako niliyoizoea, sawa eh? Mbona umepooza ghafla? Eh?
Mimi nataka nisome shule ya kwenda na kurudi.
Kwa nini unataka kusoma shule ya kwenda na kurudi?
Nataka nikae na mami.
Ona, hebu mwangalie yule pale. Umeona alivyo mzuri? Umeona anavyoongea polepole? Eh?
Ndio mami.
Eh, ongea bwana Shamsa, ongea. Umemwona alivyo mrembo?
Ndio mami.
Unaona alivyo ni mpole. Mimi mkali. Mimi si unaona ni mkali kidogo. Eh?
Wewe sio mkali.
Mimi sio mkali.
Ndio mami.
Lakini hebu ngoja nikuulize. Hii shule umeionaje?
Hii ni nzuri afu ni safi.
Ni nzuri alafu ni safi. Wewe unapenda usafi eti?
Ndio mami. Ndio mami.
Ehe, sasa nikuulize swali. Wale waliosababisha wewe mpaka shule hii kakuona, unawaambia nini waliokusaidia? Mbona macho yanaanza kujaa machozi? Haya niambie, unawaambia nini?
Naambia asante kwa kumsaidia bibi. Asante kwa kunipeleka nami shule.
Ehe. Na unawaahidi nini?
Nawaahidi nitawanunulia nyumba.
Sio utasoma kwa bidii.
Atasoma wanunulie na nyumba.
Nitasoma kwa bidii afu nitawanunulia na nyumba.
Na ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Nataka niwe kama mami.
Kama mimi. Sasa mimi nataka usome uwe daktari mkubwa, alafu ukishakuwa daktari mkubwa ndio utafanya kama mami sasa, si ndio?
Ndio mami. Ndio mami.
Kwa hiyo usome kwa bidii eh?
Ndio mami.
Na nimwambie nini bibi nikienda? Nikienda hospitali nimwambie nini bibi?
Simwambie kitu lakini namsalimia.
Nimwambie unamsalimia, nisimwambie kitu lakini unamsalimia. Sicho
Afu mwambie niko shule.
nimwambie hicho ndo sasa nilikuwa nasubiri. Nimwambie umekuja shule.
Ndio mami.
Nimwambie utasoma uje umsaidie.
Ndio mami.
Na kama baba anakusikia au anakuona huko alipo na alikutelekeza, unamwambia nini?
Baba nimekusamehe uje. Nimemisi kukuona. Nimeenda shule. Uje unione baba yangu, nimekumisi. We ni baba yangu.
Umemsamehe.
Ndio.
Na unamwambiaje kwamba utasoma mpaka baadaye uwe nani?
Mpaka hadi niwe nesi au mami.
Na wewe una ndugu zako wengine ambao wamezaliwa nao tumbo moja?
Kwa baba na mama.
Kwa mama kwanza. Mamako alikuwa na wewe peke yako?
Ya kwamba amenizaa mimi na kaka Ibrahimu, lakini kaka Ibrahimu amefariki.
Alifariki lini?
Ni zamani kipindi bado hata mama hajafa.
Na kwa baba mko wangapi?
Kwa baba, kwa sasa tuko wawili.
Wewe na nani?
Mimi na mdogo wangu mwingine amezaliwa.
Ambaye mama yake ni yuko huko Zanzibar.
Mama wa kambo.
Mama wa kambo alikuwa anakupenda wewe?
Sijamuona mama wa kambo.
Haujawahi kuonana naye?
Niliongeaga na baba akaniambia una mtoto huku mwingine.
Anaitwa nani?
Hakunipa jina.
Huyo ndio Shamsa. Shamsa anaongea jamani. Shamsa mimi ni yani tumekaa muda mfupi lakini tumekuwa marafiki kweli kweli. Tunatia story kama za mtu mzima. Lakini nilichokishangaa kikubwa sana kwa huyu mtoto Mama Mbabas. Yaani unajua wanawake tunaambiwa sisi hatuna ugeni. Popote tunapoenda ni mwanamke unafanya tu chochote. Na unaweza kumpokea mtoto mwingine akaja akakaa leo, akakaa kesho, akawa bado ni mgeni. Huyu mtoto siku ya kwanza kufika nyumbani kwangu alikuta mahindi yameanikwa. Kwa hiyo kijana wangu wa nyumbani akawa anaanua yale mahindi. Alichofanya, alichukua ndoo bila kuuliza, akaenda kusaidiana naye. Nikamuuliza, wewe unafanya nini? Akaniambia, mami, mimi nafanya kazi, mimi sijazoea kukaa, ngoja nifanye. Kwa hiyo kuanzia hapo anafanya, yani anafanya. Ataosha vyombo, atapika, anafanya vitu vingi yani.
Nakumbuka mazingira aliyolelewa.
Na alikotoka.
Alikuwa yuko bize masaa yote, kwa hiyo limesha muingia. Unajua kujifulia, Shamsa?
Ndio, najua kujifulia, najua kujichotea maji, kila kitu.
Kila kitu. Na kujiosha.
Najua.
Hayo ndio mazingira. Mwambia mtoto
Basi huyo ndiye Shamsa, na Shamsa pamoja na mwenzie wanajituma kweli kweli, lakini huyu ni kiboko cha njia. Tulilala siku moja jioni, akaniambia asubuhi, mami wewe usiwe na wasiwasi, tukiamka tunamwagilia maua na hatuweki mpira, tunachota maji na ndoo. Mlimwagilia maua?
Ndio mami.
Wewe na nani?
Mimi na Paulina. Lakini Paulina alikataa akamwagilizia moja ile ya nje.
Wewe?
Mimi nimwagilizia yote hadi ya nje.
Ni mtoto mzuri sana. Naombeni tumuombee ili aweze kusoma. Sasa na mkabidhi kwa mama. Mama atakuwa ndo mama yenu. Pita hivi nendeni kwa mama yenu. Basi mtazamaji, sina la ziada. Mpaka nilipofikia hapa, ninaomba niwaache na muendelee kuwaombea watoto wetu ambao wamefika kwenye shule hii ya Eden Primary School.
Mkae vizuri, mpendane na watoto wenzenu, mkae sawa sawa, muwapende wale watoto wengine wanaongea Kiingereza. Nyinyi hamjajua Kiingereza, lakini isiwape shida. Ndani ya muda mfupi na nyinyi mtajua. Unasikia? Kiingereza ni lugha kama nyingine. Kwa hiyo na nyinyi mtajikuta tu ndani ya wiki moja mtakuwa mmeshajua kuongea English na mtaweza kuwasiliana na wengine kwa urahisi. Atakuwepo matron, mtakuwa mnakaa naye bwenini. Yeye anaongea Kiswahili na Kiingereza, kwa hiyo atakuwa anawasikiliza pale ambapo hamjajua English. Unasikia Shamsa? Kwa hiyo mimi ni bibi yenu, yule ni mami, yule ni mdogo kwangu. Unasikia? Atakuwa anakuja kuwasalimia, atakuwa anawaletea juisi. Kwa hiyo msifiri upweke, unasikia? Watoto wengine wapo.
Bibi, mimi nimekutunzia juisi, nimekuletea.
Amina, na mimi nitakununulia biskuti kesho, sawa? Uchangamke, sawa? Usianze kuwa unajiogopa ogopa,
Sema ndio bibi.
Ndio bibi.
usianze kuwa una wasiwasi. Tukifunga kule nyumbani tutaenda tunawasalimia kidogo tunarudi, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo uchangamke, uwe na furaha.
Bye mommy, bye Toto. Bye.
Basi wakuchukua.
I'm gonna miss you. Nikija nikuletee nini? Nikija nikuletee zawadi gani?
Niletee nguo.
Sawa, si hilo tu.
Unataka nguo?
Na wewe unataka nini nikuletee?
Kama masanduku mangapi?
Wewe unataka nikuletee nini?
Nguo.
Badala lazima madaftari
Mami, nguo na peni.
na peni eh?
Hivyo si nimewapa.
Haya. Come, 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 hug mama.
Unataka nguo gani tena? Haya, say bye bye bye.
Bye Toto. Yaani Paulina. Mwah, mwah, mwah. Haya, nendeni. Nendeni kwa mama yenu.
Goodbye mami.
Bye bye, bye mama.
Mwambie uje utusalimie.
Nitakuja. Nitakuja, ataniita akiniita bibi mimi nitakuja. Hapa siruhusiwi kuja mpaka aniite.
Kwa majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, taasisi ambayo makao yake makuu iko Mwanza. Taasisi hii inashughulika na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na tuna kituo cha kulelea watoto, lakini pia taasisi yetu ina chuo cha kusaidia mabinti na vile vile tunasaidia zaidi wagonjwa. Hapa ninatamani kuongelea mtoto Shamsa. Mtoto Shamsa tulimfahamu baada ya kuja wa mdau kuja kutuomba kwenda kumhudumia bibi yake ambaye alikuwa amekaa na mpira wa mkojo miaka 2.5. Mpira ambao ulikuwa umeshaanza kutoa wadudu, umeshapasuka, umebadilika rangi kabisa. Kwa hiyo tulipoenda kumuona bibi huyu ndipo tulipomkuta mtoto Shamsa mwenye miaka 9 akiwa anafanya kazi ngumu kama za mama mtu mzima. Alikuwa akipika, akifua, lakini pia bibi yake alikuwa wakati mwingine ana bleed sana na alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo Shamsa ndiye alikuwa anafanya kazi zote hizo za kumhudumia, kumwogesha, kumwagia haja yake kama amejisaidia. Ni vitu vigumu ambavyo ukiona nilichokiona mimi unaweza ukaelewa. Lakini pia mtoto huyu mbali na kwamba alikuwa akimhudumia bibi yake, ni mtoto ambaye hakuwa shule, alikuwa hasomi. Kwa hiyo mtoto huyu amemhudumia bibi yake na ndugu za upande wa baba, mama wamemtenga bibi. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mhudumu wa bibi. Ninatoa wito kwa serikali yangu. Ninafurahi sana jinsi ambavyo serikali inashirikiana nasi kwa karibu. Lakini nilikuwa naomba kuwe na sensa ya kuwatembelea watu vijijini, ikiwezekana mtaa kwa mtaa. Wenye viti wa mtaa, ninapenda kuongea na nyie. Angalieni nyumba zenu, je, kuna usalama? Kwa sababu mama huyu amekaa ndani miaka 2 na miezi 4 akiwa na mpira tumboni. Balozi wa nyumba kumi kumi angekuwa amemtembelea mama huyu, angekuwa ametoa taarifa, yawezekana hata kwa mkuu wa wilaya, yawezekana hata kwa afisa ambaye anahusika, labda afisa elimu, labda afisa, I mean, kwa afisa wa serikali wilayani au mkoani. Kwa hiyo mimi ninachowashukuru ni kwamba nimekuwa nikipata wadau mbalimbali kunisaidia. Sijawahi kupata dona, sijawahi kupata hela zile za mafungu kama ambavyo unaona taasisi nyingine wanapata. Lakini nimekuwa nikifanya kazi nzuri ambayo mimi naridhika na kuna baadhi ya wanaridhika. Lakini nafurahi serikali yangu iko nyuma yangu, inanisapoti kwa kile ambacho ninakifanya kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa. Nakushukuru sana mama yangu, dada yangu Dorothy Gwajima, waziri wa afya. Umekuwa ukinifuatilia back to back kuona kile ninachokifanya. Nawashukuru nyie ambao wenye hii channel ambao mmeshirikiana nasi. Nasema Mungu awabariki. Changamoto ni nyingi sana lakini tunapambana nazo. Na ukitaka kuwasiliana nasi kwa ushauri, msaada, wasiliana nasi kwa namba za simu 0759 66 55 55. Leo tumemkabidhi mtoto shuleni na shule inaitwa Eden Primary School, ni English medium, lakini pia tumebahatika kumkabidhi pamoja na mtoto wa miaka 9 ambaye alifanyiwa ukatili na baba yake. Alilawitiwa na kubakwa na baba yake mdogo, ambapo baba huyu pia alimlawiti na kumbaka mtoto wake wa kumzaa wa miaka 3. Kama hujafa hujaumbika, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.